Naitwa Sheikh Mziwanda Ngwali Ahmed, ni imamu mkuu wa Masjid Mushawara Zanzibar, lakini vile vile ni mkuu wa Madrasat Maamur katika chuo kilichoko hapa Mombasa, shehia ya Michungwani mjini Zanzibar. Kwanza nimefurahi kupata ujio wa ZAFELA, kwa maana jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar, kwa utembelea kwetu katika chuo chetu kwa ajili ya kutoa taaluma. Kwanza ni jambo zuri na tumefaidika sana kwa upande wa wanafunzi, tumeyapata mengi na tunaona yatatupa msaada mkubwa katika kukabili matendo haya ya udhalilishaji na kujitambua kwa wanafunzi katika swala zima la kuona kwamba kuna shamiri kupinga vitendo vya udhalilishaji, lakini vile vile kuleta awareness, yaani kujitambua kunasaidia hata katika malezi yetu na mambo mengi ambayo tunafunza ya kiimani vijana wetu. Bila shaka na haya yameongeza dozi juu ya dozi. Kwa hivyo tunatoa shukrani maalum kwa ZAFELA kwa kushirikiana na sisi, na tunawapongeza kwa kuona wametuletea fursa, na tunataka kwamba fursa hii isibakie kuja tu mara moja, wakariri kuja kwao na watafute mada mbalimbali za kutuletea. Sisi tuko tayari kutuletea na kupokea elimu, kwa sababu ndio lengo letu hasa ya kuikusanya jamii na kuona kwamba tunawafikishia yale mambo muhimu ya kutusaidia malezi, ili tupate vijana wazuri walioiva kimaadili, kiimani, lakini vile vile tuje tupate raia wema bora watakaosimamia taifa letu kwa ajili ya maisha yetu haya ya dunia, lakini vile vile tukiishi vizuri na maisha ya akhera yatakwenda vizuri. Kwa hivyo tunasema tunawapongeza ZAFELA na tunasema uongozi mzima wa ZAFELA uwe unaangalia katika project mbalimbali kuweza kupitia katika madaris au vyuo mbalimbali ili kuleta faida kubwa kama malengo yalivyo ya kwamba mwanadamu anahitaji maendeleo na maendeleo ni taaluma. Bila ya taaluma mwanadamu hafiki anakokwenda. Kwa hivyo baada ya kusema haya, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha. Tunasema na nyinyi Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, akuwezesheni na akupeni nguvu za kuona umuhimu wa kutembelea mahala kama humu na kuleta faida kama hii. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.